الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين وله من الشاكرين، والحمد لله رب العالمين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وشفاء لصدورنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا. اللهم نور به بصائرنا وأبصارنا واستعملنا به سرا وعلانية يا كريم. الحمد لله، الحمد لله الذي أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة وجعل أمتنا أمة الإسلام خير أمة، وبعث فينا رسولا يتلو علينا آياته ويزكينا ويعلمنا الكتاب والحكمة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد والفضل والعطاء والمنة. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تعالى للعالمين رحمة، صلى الله وسلم عليه وبارك وكرم وعلى آله وأصحابه أولي الفضائل العظيمة والمناقب الجمة. كالغيث ذكرك يا حبيبي لم يزل يسقي القلوب محبة ونعيما، يا سيد الثقلين حزت مكانة ومقام عز في النفوس عظيما، يا من سلكتم نهجه وسبيله صلوا عليه وسلموا تسليما. Ikhwata al-imani wal-Islam, wazee wangu pamoja na ndugu zangu watukufu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia tumeweza kuswali salatul isha ma'a al-jamaa, na hali kadhalika akatuwezesha tukawa tumekaa fi baiti min buyuti. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuchagua sisi tukaweza kuacha majumba yetu, kila mtu ana nyumba yake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala aliponadi munadi akisema hayya ala sala hayya ala alfalah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatujalia mimi na wewe tukawa ni wageni wake wengi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwafikia juu ya hili kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Maudhuuna alyawm, ama unwani ya muhadhara wetu kama ilivyotangulia matangazo, ni ma ba'da alb'ithati ila alhijra, au ma ba'da bi'thati an-nabii sallallahu alayhi wasallam ila alhijra, maisha na marhala na matukio na tarikhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na maswahaba na Uislamu kwa jumla baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka kufikia hijra, kwa sababu ya maudhui ya hijra yana mwingine ambaye ataendeleza. Katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallama baada al-bi'tha kuna fatratain, kuna fatra mbili, zama mbili. Alfatratul ula inajulikana kama fatra makia, zama za Makka. Kisha kuna fatra madania, kisha kuna zama za Madina. Fatra makia takriban ulama wanasema ni miaka 13 na fatra madania ni miaka 10. Kwa hivyo ukichanganya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada al-bi'tha mpaka kufa ni miaka 23 aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mazungumzo yetu inshallah tarakiz katika miaka 13 aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka. Kama vile tunavyo mara nyingi tunavyosikia katika Al-Qur'an Al-Karim, tukiona katika maandishi tunaona katika maswahifu na suwar na ayati tunaona kuna suwar makia na suwar madania. Bi'tibari zaman, ikiwa mazingatio yatakuwa ni zama, basi ni kwamba ile fatra ya makia, ile fatra aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Makka ndio inaitwa makia. Kwa hivyo inshallah tutazungumzia muhadhara wetu kwa marhala makia. Kwa hivyo kuna marahil da'awia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita katika marhala hizo, ambao kwamba ni as'abul marahili katika Islam, ndiyo marhala magumu zaidi katika marhala ya Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu kwanza marhala aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia ukilinganisha Makia na Madania, Makka aliishi miaka mingi zaidi baada al-bi'tha kuliko Madina. Japo Madina kulikuwa kuna sharai, kuna ahkamu sharia, kuna vitu vingi, kuna jihadi, kuna mambo mengi, kuna ibadati, mambo mengi, lakini kwa Kulingana na hali marhala makia ilikuwa ni marhala magumu zaidi ambayo kwamba inazingatiwa katika yani tarikhi lislam ni kwamba marhala ya makia ilikuwa ndio marhala magumu zaidi, na hususan talaba mara nyingi yafaa tufanye itibar. Kuna miaka 13 ambapo kwamba ukisikia sanatul ula, sanata thania, sana thalitha mpaka sanata mpaka thalitha ashara, angalia ni minal bi'thati au minal hijra, kwa sababu miaka ilianza bi'tha, kisha baadaye miaka ikitawakaf na baada alhijra ikaanza tena moja. Kwa hivyo kuna miaka 13, kisha kuna miaka mwaka wa kwanza baada alhijra mpaka ule mwaka ambao tumeuingia leo mwaka wa 1446. Kwa hivyo muhadhara wetu inshallah utakuwa ni hizi nukat, zile hawadith, matukio yaliyotokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa maswahaba na kwa Waislamu kwa jumla katika huu muda wa fatra makia. Kwa hivyo muhadhara wetu inshallah taala tutaanza na da'wa, audatul wahyi wa bad'u da'wati sirriya. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tunavyojua alivyokuwa kana yataabadu fil ghar, alikuwa akiabudu katika ghar Hira, kisha baada dhalika akateremshiwa wahi wa awwalu ma nazala alayhi iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Fatra hiyo tutaiwacha sisi, tutazungumza ma baada albitha, yani kurudi tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kupatiwa wahi na vile vile kuamrishwa kuanza da'wa ya siri. Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza katika hadithi asema, fabainama ana amshi idh sami'tu sautan minas samaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea hii fatra ya pili ya nuzuli alwahyi, asema nilipokuwa mimi natembea baada ya kuteremshiwa wahi wa ghar Hira, sasa yuko katika matembezi ya kawaida katika Maka, asema bainama ana amshi idh sami'tu sautan minas samaa, nikasikia sauti kutoka mbinguni. Farafa'tu ra'si, nilipoinua kichwa changu, fa idha almaliku alladhi jaani bihira, mara nikiangalia ni yule malaika ambaye kwamba alinijia mimi katika ghar Hira, katika pango ya Hira, jalisun ala kursiyin baina samai wal ardh, amekaa katika kiti ambacho kwamba chiko baina ya mbingu na ardhi. Na mfasiri anasema, shuraul hadith anasema Jibril, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona Jibril hapa kwa ile umbile lake, namna alivyokuwa mkubwa, amekaa katika kiti baina ya mbingu na ardhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fajuithtu minhu ru'ban, nikababaika kutokamana na yeye na nikaingiwa na uoga. Farajatu, nikarudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumuona Jibril katika ile hali akaingiwa na uoga, akababaika, akarudi nyumbani, kwa sababu ilikuwa sio hali ya kawaida, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado hajamzoea Jibril alayhi salam, na Jibril ni kiumbe kikubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msifu asema allamahu shadidul quwa, dhi quwwatin inda dhil arshi makin. Kwa hivyo ikawa ni maajabu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano hapa tumekaa sisi, mara tushtukie tu sakafu imefunguka na kuna malaika anateremka, hata kama si mkubwa kiwango cha Jibril, zile mbio zitakazotoka hapa pengine sisi wa mbele ndio tutafika mlangoni mapema. Kwa hivyo ni hali ilikuwa sio hali ya kawaida, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile Al-Qur'anul Karim tuambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, kama hii ni hali ya jabali. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna sanulqi alayka qawlan thaqila, hakika tutakuteremshia wewe maneno ambayo kwamba ni mazito. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema faraja'tu, nikakimbilia nyumbani, faqultu, nikasema, nikamwambia Sayyida Khadija, zammiluni zammiluni zammiluni, nifinikeni nifinikeni, au dathiruni, asema fadatharuni, wakanifinika. Faqala Allahu ta'ala, au Jibrili akaanza kumsomea ya ayuha almudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir warujza fahjur. Baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fahamiya alwahyu watatabaa, baada ya hapo wahyi ukaendelea na hali kadhalika wahyi ukazidi. Kwa hivyo khitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika al-amru bid'awati hapa ilikuwa ni kumwambia ya ayuha almudaththir. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumuita mtume ya Muhammad. Nabiullah Musa aliambiwa ya Musa ikhla'na alayka innaka bilwadi muqaddas tuwa. Kwa njia ya tafdhili ya nubuwa mitume wote katika daraja moja, lakini katika tafdhili, katika nubuwa wako sawa, lakini katika tafdhili Mwenyezi Mungu amefadhilisha mitume kwa wengine. Ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa ya ayyuhal mudaththir. Al-mudaththir imetokamana na kalima dithar.
Dithar ni ile zile shuka mbili za Kiarabu ambayo moja iko chini twa rida na ile ya juu inaitwa dithar, ambayo kwamba mtu anajifinika. Kwa hivyo kalima hii imetokamana na mtu kujifinika ile shuka ya juu ambayo kwamba inaitwa dithar, na imeanza na fiili ya tadathara, yatadatharu mutadathir, lakini imekuwa mudathir kwa sababu imeudghimat tau fi dal, ile taa imeingizwa katika dal ikawa ya ayuhal mudathir. Kwa hivyo wanasema hii ni khitabun min alkarimi ila alhabib, ni khitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka ambako kwa Mwenyezi Mungu ambako kwamba ni mkarimu, ila alhabibi, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii tayari ikawa ni idhanan lahu, ni kumruhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni kumwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam bibadi da'wati ila Allah, kuanza kufanya dawa kulingania watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fabada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yad'u ila Allah sirran, Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo akaanza kulingania watu kwa njia ya siri. Kwa nini dawa ikaanza kwa njia ya siri? Hapa kuna asbabu nyingi. Sababu ya kwanza ni kwamba ni kwa kuwahifadhi wale ambao kwamba wataamini, kwa sababu wakati ule kufru ndio imeshtadi, ukafiri ndio unatawala. Kwa hivyo wengi ni watumwa, wengi ni wafanyikazi, wengi ni watawaliwa. Sasa ikawa wale ambao kwamba watasilimu, mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwaogopea, kwa kuwahifadhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza da'wa yake kwa siri. Vile vile hata la ya'lama almushrikuna, vile vile wasijue wale mushrikun kinachoendelea katika da'wa, fayaqdhu ala da'wati fi mahdiha, wakaanza kuimaliza ile da'wa mwanzo kabisa ikiwa changa. Ukitaka kufanya jambo basi percentage kubwa sana fanya kwa njia ya siri, hasa hususan katika da'wa ikaanza kwa njia ya siri kwa sababu hizi. Kwa hivyo ulama wameeleza kwamba miaka ya siria ilikuwa takriban miaka 3. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya bidii katika da'wa hii na alikuwa hamwambii yoyote, ilikuwa illa man, Mtume sallam alikuwa hamwambii isipokuwa yule mtu annahu yani yaghlibu ala dhannihi annahu sayadkhulu fil Islam, yule mtu ambaye kwamba mtume ana hakika ama ana dhanna zaidi ya kwamba husnu dhanni kwamba huyu ima ataingia katika Uislamu au saufa yaktumu amrahu, au hata kama hatoingia katika Uislamu lazima akishajua ataficha ile amri ya dawa. Na hii ni siasa, wanasema siasa sharia na an-nadharu ala almaslahi, ni siasa ambayo kwamba ya kisharia na vile vile kuangalia maslahi. Mara nyingine ikiwa dawa yani kwa sampuli ya kudhihirisha ni adhar ama ina madhara, basi itakuwa mtu kufanya da'wa kwa njia ya siri inakuwa ni bora zaidi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya da'wa ya siria kwa miaka 3. Angalia siri namna ilivyohifadhika. Angalia Waislamu wa kisawasawa, tukizungumza ma baada al-bi'tha lazima tuwazungumze masahaba. Angalia masahaba radhiallahu anhum katika kwa muda wa miaka 3 wao katika hali ya kuficha siri, wao katika hali ya kuficha siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao katika hali ya kuficha Uislamu. Lakini leo ukimwambia mtu hapa neno hii baada ya ishai, baada ya alfajiri, ukifungua mtandao social media utaliona. Na ndio Uislamu leo sisi hatujaweza kuendelea, hatujaweza kutakadum, hatujaweza kubadilika, hatujaweza kuwashinda wasiokuwa Waislamu kwa sababu sisi hatujachukua zile manahij za Mtume sallallahu alaihi wasallam na marahili da'wia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa natija ya da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sirria ni ile Islamu sabiquna alawwalun. Tukisoma katika Uislamu, tukisoma katika Al-Qur'an Al-Karim, tunapata wale as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirina wal-ansar, wale wametangulizwa muhajirin. Mwisho utaona katika aya radhiyallahu anhum, wale as-sabiquna al-awwaluna ni katika da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama tulivyoelezwa kwamba da'wa ilikuwa ni kwa njia ya siri, fakanat Khadijatu radhiyallahu anha awwalu man da'aha an-nabiy ila alislam, ikawa mtu wa kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam kumpatia siri ikawa ni Sayyida Khadija radhiallahu anha, kwa sababu Sayyida Khadija ni mke wake, ni msiri wake, ni mliwazi wake, ni kila kitu kwake, ikawa ni msaidizi wake. Ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam mtu wa kwanza aliyemwambia ni Sayyida Khadija radhiallahu anha, na yeye baada ya kuambiwa fakanat awwalu man aslamat, ikawa ndiye mtu wa kwanza kusilimu. Thumma thanna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama biamini sirrihi wa mawdhi'u thiqatihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam mtu wa pili kumlingania, akamlingania rafiki yake Siddiq Mwaminifu wake na ambaye anamwamini naye ni Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Na Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu wala yataraddad fi dhalika, hakurudirudi wala hakuzingazinga katika lile jambo la kusilimu, akasilimu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, inna Allaha, nikisema kwamba inna Allaha ba'atha ilaykum, ba'athani ilaykum, je, Sayyidina Abubakar nikikwambia hakika Mwenyezi Mungu amenitumiliza mimi kwangu mimi, utaniambia fakultum kadhabtum, utasema kwamba mimi nimesema urongo? Sayyidina Abubakar akamwambia la, hakika utakuwa umesema kweli. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fawasani binafsihi wa malihi, baada ya hapo akaniliwaza mimi, yani akawa ni mwenye kunisaidia mimi kwa mali yake na hali kadhalika na kwa nafsi yake. Katika kila hali Sayyidina Abubakar alisimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiasi kwamba Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu alikuwa ni aghna nas, ni tajir, ni aghna nasi, mtu tajiri, lakini mali yake akayamaliza kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa mwisho mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza wakati wa kichanga katika ghazwa, madha tarakta li ahlika, umewachia nini watu wako? Asema taraktu lahumullaha wa rasula, nimewaachia Mungu na Mtume. Yani amemaliza kila kitu kwa sababu ya dini, kwa sababu ya kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa fakana bibarakati islamihi, ikawa kwa baraka na utukufu na makana na manzila ya kusilimu Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, fakana da'watuhu thullatun mubaraka, akawalingania kile kipote ama kundi ambalo kwamba linajulikana kama athullatul ula, lile kundi la kwanza la kusilimu. Fadakhala fi lislam, wakaingia katika Uislamu as-sabiquna al-awwaluna min bainihim, katika dawa ya Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu akaingia Sayyidina Uthman radhiallahu anhu na Zubair ibn al-Awwam, na hali kadhalika akaingia na Abdullah ibn Abdurrahman ibn Auf na Saad ibn Abi Waqas na Talha ibn Ubaidillah. Na hawa wote ni katika asharatul mubashirina bil janna, watu kuu katika watu watano ama sita waliopewa bishara ya janna. Hawa walisilimishwa na da'wa ya Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu. Kisha baada dhalika watu wakaongezeka katika Uislamu. Fakana awwalu man aslama min al-ghilman, ikawa mtu wa kwanza kusilimu katika watoto ni Sayyidina Ali radhiallahu anhu, na inasemekana wakati wake, wakati akisilimu, wa huwa ibnu thamani, akiwa na miaka 8 peke yake. Na hali kadhalika wa minal mawali Zaidi na Zaidi akasilimu, na wengi wengi katika vijana wakasilimu, na hali kadhalika ikaingia katika athullatu thania, ikaingia sasa lile kundi la pili ambalo kwamba fa aslama minhum Abu Ubaida aminul umma na Saad bin Said bin Zaidi na Khabbab bin al-Arati na Abdullah bin Mas'ud na wengineo nao wakasilimu katika kundi la pili. Kisha ikaja kundi la tatu nalo wakasilimu Jaafar na Jaafar bin Abi Talib radhiallahu anhu na mke wake Asma bint Umais na Al-Arqam bin Abi Al-Arqam na Uthman bin Mad'un na Ammar bin Yasir na Suhaib bin Sinan Ar-Rumi na Bilal bin Rabaha na wengineo katika masahaba watukufu. Hawa ni katika wale ambao kwamba as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina. Hawa ndio watu wa kwanza walisilimu. Wakati waliposilimu ilikuwa dawa katika hali ya siri. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akaamrishwa kutangaza siri, lakini vile vile kutangaza dawa kwa dhahiri, lakini ikawa matangazo ya dawa aljahariya vile vile ikaenda kwa marahil. Amara Allah subhanahu wa ta'ala an-nabiyya biljahri, kudhihirisha da'wa, fabadaa an yu'lina da'watahu ila alinganie da'wa yake kwa usra yake ama familia yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia wa andhir ashirataka al-aqrabin, kwanza walinganie jamaa zako na watu wako na familia yako ya karibu, na ndiyo dini. Na utaona hata katika ibadat Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam wa'mur ahlaka bis-sala, waamrishe watu wako kuswali. Kwa hivyo ibada mara nyingi watu wanaangalia katika jamii yako, na utakuta dawa ya mitume wengine haikufaulu kwa sababu hawa al-ashira al-aqrabin hawakushika dawa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kwamba rafiki yake mislimu, baada ya kwamba Sayyida Khadija mislimu, baada ya kwamba baadhi kina Sayyidina Ali mislimu, ambao kwamba Sayyidina Ali alikuwa kafala katika kafala malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akamwamrisha kwamba waandhir ashirataka al-aqrabin. Na utaona hapa mwanzo tulisema ya ayyuhal mudaththir qum faandhir, na hapa vile vile Mwenyezi Mungu asema waandhir.
Ashirataka alaqrabin, wahofishe wale jamaa zako ambao kwamba ni karibu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakusanya wale jamaa zake ambao kwamba ni wakaribu, wakasilimu baadhi waliosilimu. Kisha baada dhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Sasa hapa fasda', dhihirisha au a'lin au tangaza, yani fasda' maana yake ni al-idhhar wal-i'lan, yani kudhihirisha da'wa na kutangaza. Fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, na wape nyongo wale mushrikin. Inna kafainaka almustahzi'in, hakika sisi tumekutosheleza wewe na wale wenye kufanyia stihza. Yani angalia kwanza, da'wa imetoka katika marhala sirria, imekuja marhala usaria, kisha imekuja katika marhala jaharia. Kwa hivyo hizi ni maratib na marahil ambazo kwamba zilipitia da'wa. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam faqama bidhalika bitablighi da'watihi sirran wa jahran. Mtume sallallahu akawa sasa anatembelea watu kwa njia dhahiri, kwa njia ya siri, na anawafuata wa Makureshi fi andiyatihim, katika zile mikutano yao, wa fi majami'ihim wa mahafilihim, katika mikusanyiko yao, katika mahafalati yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa sasa anawalingania kiasi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja saida nabii sallallahu alaihi wasallam ala Safa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda katika Jabal Safa na akaanza kunadi kwa wale mabanu Quraish, akaanza ya bani Fihri, ya bani Adi, akataja fadhakara butuna liquraish, akaanza kutaja yale matumbo yote ya Makureishi akiwaita, akawauliza ya maashara Quraish, akawaambia maashara Quraish, mwaonaje mimi mwanihitaje? Wakamsifu kwamba wewe ni kijana mkweli kadhaa, wala hatukutuhumu juu ya urongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, faqala lahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, inni rasulullahi ilaikum khasatan wa ila nnasi kafa, hakika mimi ni mtume nimetumilizwa kwenu Makureishi hasa na Waarabu hasa na hali kadhalika ila nnasi kafa, na kwa watu wote. Baada ya kusema hapo Abu Lahab ambaye kwamba atageuka na ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini atageuka atakuwa ndiye adui mkubwa wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamuuliza, alihadha jama'tana ya Muhammad, wewe mkusanyiko wetu wote, yani kukusanya kote huku umetukusanya kwa sababu ya kutuambia haya. Tabban laka ya Muhammad, wewe Muhammad umeangamia. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomwambia inna kafainaka almustahziin. Mwenyezi Mungu hakungojea Mtume sallallahu alaihi wasallam kumjibu, akamwambia, akateremsha aya tutla ila yaumil qiyamati tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Kisha baada dhalika Mtume sallallahu alaihi wasallama akafanya namna na akaanzisha at-ta'lim, akaanzisha taalim katika nyumba baadhi ya familia za Kiislamu. Akaanzisha taalimu katika nyumba ya sahaba ambao kwamba tumeyataja katika sabiquna alawwaluna, Al-Arqam bin Abi al-Arqam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanzisha taalim akiwafundisha watu Qur'ani, watu wakifundishana Qur'ani na wakifundishana fadhail al-Islam, wakifundishana fadhaili za amali tofauti tofauti, wakifundishana. Mtume sallallahu akiwafundisha namna ya kusubiri. Mtume sallallahu akawa ameanza ile taalim ya Dar al-Arqam bin Abi al-Arqam. Tukienda haraka haraka, mambo hayakuwa rahisi ikhwata al-imani wal-Islam, na ndiyo maana tunasema ni marhala saba, ni marhala magumu. Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kulingania watu wake juu ya Uislamu, adhabu zilianza. Wale watu waliosilimu, ikawa sasa Makureish, taadhibu Quraish, Makureishi qamu bitaadhibi man alimu biislamihi, wakawa wamesimama na kuwaadhibu wale ambao kwamba wameingia katika Uislamu. Lakini watu wakawa wana subra, watu wakawa wanavumilia juu ya maudhio, juu ya mateso. Katika watu walio yani udhiwa zaidi ni mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuanza da'wa jaharia alikuwa akiitwa Muhammad, jina zuri, as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu, mtoto mzuri. Lakini baada ya kuanza da'wa Mtume sallallahu alaihi wasallam jina akabadilika, akawa sasa Mtume wanamfanya stiza, wanamuita Sahirun, ni wewe ni mganga, kadhab, mrongo, majnun, mwandawazimu, kila aina ya asma ambayo kwamba anwaa sukhriya wakawa wameanza kumfanyia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ambaye alikuwa amesimama katika adhia, katika maudhi makubwa, mmoja ni huyu Abu Jahal Amr ibn Hisham, alikuwa anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila sehemu anapokwenda. Mtume akilingania watu, yeye anawaambia kwamba msimsikizeni, msimsikizeni Mtume sallallahu alaihi wasallam, msimsikizeni kwa sababu huyu ni mrongo, kwa sababu ni kadhaa. Ikafika katika ile hali mpaka sasa wakafanya vitimbi, wakawa wanamwagia Mtume sallallahu alaihi wasallam takataka katika mlango, wanafanya kila maudhi. Moja katika udhi ambao kwamba ulikuwa ni mkubwa waliomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu aeleza ya kwamba siku moja tulipokuwa katika Al-Kaaba na Abu Jahal na marafiki zake walikuwa wakawa katika Al-Kaaba takriban watu saba. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja na akaanza kuswali. Abu Jahali akawaambia wale marafiki zake, hakika kuna banu fulani jana walichinja ngamia. Sasa man yati, nani ambaye kwamba ataleta lile tumbo la ngamia la jana pamoja na damu yake pamoja na uchafu wake ili waweze kumwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa mmoja ambaye kwamba ni ashar, yani ndiye asharul qaumi, akawa anaitwa Uqba ibn Abi Mu'ayt. Huyu ndiye akajitolea kwenda kuchukua lile tumbo. Mtume sallallahu alaihi wasallam walimtaimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposujudu wakambandika lile tumbo la ngamia lote. Mtume sallallahu alaihi wasallam fathabata sajida, Mtume sallallahu akabaki katika hali ya kusujudu. Ikawa Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu aeleza kwamba wakati huo wakaanza kucheka, fakana yatasaqatu, wakawa mpaka waangukizana wa baadhuhum ba'dhan, ikawa mpaka waangukizana wa huku waangukia wengine kwa kumcheka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amethubutu katika hali ya kusujudu, mpaka mmoja katika watu akaenda akamwambia binti yake, wa hiya Juwairiyatun saghira, Fatima radhiallahu anha, wakati ni binti mdogo, ndiye akaja akamuondosha Mtume, akanang'ana akamuondosha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Abdullah ibn Mas'ud, baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kuswali akaanza kuwaombea, akaanza kuwaapiza na akaanza kuwalani, Allahumma alayka bi Abi Jahal, Allahumma alayka bi Utba, Allahumma alayka bi Shayba, Allahumma alayka bi kadha. Akawalani takriban watu saba, na hawa watu saba waliolaniwa na Mtume hata hakuna hata mmoja alisilimu. Kwa hivyo maudhi yalikuwa namna hiyo. Na katika masahaba waliopata maudhi makubwa ni jamii ama familia ya Ali Yasir. Watu wa Ali Yasir ambao kwamba Yasir mwenyewe na mke wake Sumeya na Ammar bin Yasir, hawa walipata adhabu kubwa kwa kusilimu, kiasi kwamba Sumeya radhiallahu anha baada ya kudungwa kuadhibiwa sana na akadungwa ule mkuki na akadungwa ule mkuki ukamwathiri na akaweza kufariki, na ikawa ni awalu shahidatin fil Islam, ikawa ni mwanamke wa kwanza ambao kwamba ameuliwa katika Uislamu kwa ajili ya Uislamu, japokuwa awalu shahidi al-ma'araka ni mwingine, ule aliyokufa katika vita ni mwingine, lakini akawa ni awalu shahidin fil Islam, ni mwanamke wa shahidatin fil Islam, ikawa ni mwanamke wa kwanza ama ni mtu wa kwanza kufa kwa ajili ya Uislamu. Na Yasir ikawa ni mtu mzima, baada ya kupata mateso mingi, baada ya kuadhibiwa kwa moto, baada ya kupigwa, ikawa hakuweza tena kutahammal, akafa kwa sababu ya zile adhabu. Mwingine ikawa ni Ammar ibn Yasir mtoto wao. Kisha baada dhalika watu waliopata mateso zaidi ni Bilal. Bilal ilikuwa yeye ni mtumwa wakati huo wa Umayya. Kwa hivyo Umayya akawa anamfunga kamba, hali kadhalika anawapatia watoto wa mburute Bilal radhiallahu anhu. Kwa hivyo ikawa katika hali hiyo, na mara nyingine katika joto, katika lile jua kali, anamchukua Bilal na anamweka katika jabali, na hali kadhalika anamweka jiwe. Lakini Bilal radhiallahu anhu alikuwa katika hali yote hiyo alikuwa anasema kalimatu ahad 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 ahad, mpaka Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu akamuonea huruma, akaja akamwangalia, akamnunua Bilal na hali kadhalika kutoka kwa Umayya na akamwacha huru. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwambia Abu Bakar sayyiduna wa a'taqa sayyidana, Sayyidina Abubakar ni bwana wetu na amemwacha bwana mkubwa, yani yeye ni bwana na amemwacha bwana. Abu Bakar sayyiduna wa a'taqa sayyidana. Na wengine waliopata mateso ni kina Khabbab. Khabbab bin al-Arati. Khabbab bin al-Arati yeye alikuwa amemilikiwa na mwanamke. Sasa yule mwanamke alikuwa ana chuma, anaweka chuma katika moto, kila kikiiva anambandika katika mgongo.
Huyu Khabbab bin al-Arat. Khabbab bin al-Arat anaelezea kwamba hali ikawa ngumu mpaka ikafika hali sasa tukamwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya wale watu ambao kwamba walikuwa wakipata mateso katika Madina, Makka. Asema ya kwamba tukaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam asema shakauna ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tukamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa mutawassidun burdatan lahu fi dhilli al-Kaaba. Mtume sallam akawa ametegemea kile kishali chake katika kivuli cha al-Kaaba. Tukamshtakia, tukamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqulna ala tastansiru lana, ala tad'u lana. Mtume sallallahu mateso yamekuwa mingi, adhabu zimekuwa nyingi, tumepata shida. Ala tad'u lana, si utuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala tastansir lana, utuombee nusra kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu akamwambia, faqala, Mtume sallallahu akamwambia, qad kana man kana qablakum, ewe Khabbab, hakika walikuwa wale waliokuwa kabla yenu. Mtu analetwa katana man kana qablakum yu'khadhu ar-rajulu, mtu hutukuliwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amueleza Khabbab, fayuhfaru al-ardh, fayuhfaru lahu al-ardh fi al-ardh, ikatimbwa ardhi, yule mtu akaingizwa katika ardhi, fayuj'alu fiha, kisha akawekwa ndani, kisha fayuta bil minshar. Hawa ni watu waliokuwa kabla alislam. Hapa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amueleza Bilali namna gani watu waliokuwa wakipata mateso kwa ajili ya Uislamu. Fayuta bil minshar, kisha ukaletwa msimeno, fayudau ala ra'sihi, ukawekwa katika kichwa, fayuj'alu nisfain, mtu akakatwa pande mbili. Amwambia mwingine wayuta na hali kadhalika analetwa mtu mwingine wayumshatu biamshati alhadidi, mtu mwingine anachanuliwa na shanuo la chuma ambalo kwamba limewekwa katika moto, maduna lahmihi wa adhmihi, nyama zikaenda kando, mifupa ikaenda kando. Ma yasudduhu dhalika an dinihi. Haya yote ilikuwa hawafanyi wale wengine ambao kwamba katika Uislamu, basi wakatoka katika Uislamu kuona kwamba mwenzetu amefanywa hivi, ama yule anayofanywa akatoka katika Uislamu, bali anabaki na anadumu katika hali hiyo. Mwisho wa hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Sayyidina al-Khabbab bin al-Arati, walakinakum tastajiluna, lakini nyinyi mmeanza kufanya haraka, kwa hivyo fanyeni subra. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawasubirisha maswahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsubirisha yeye. Hali ilipozidi, mambo yalipokuwa yamekuwa mingi yani al-adha, maudhi yamekuwa makubwa zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam lamma raa ishtidad al-amri bi ashabihi, Mtume sallallahu alipoona mambo yamekuwa mingi zaidi, amara lahum bil hijrati, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha sasa anzeni kuhama. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia tafarraqu fil ardi fa inna Allaha sayajma'ukum, tandukaneni, yani kila mmoja aende kivyake vyake, fa inna Allaha sayajma'ukum. Mwisho mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya. Na ndio ikaanza alhijratul ula ila alhabasha, hijra ya kwanza ya Habasha, wadhalika fi sanati alkhamisa, hijra ya kwanza ikawa ni mwaka wa 5, na hali kadhalika wakahama asharatu rijal wa khamsu nisa. Katika riwaya nyingine ni kwamba wanaume wakawa ni 10 na wanawake wakawa ni 5, na hali kadhalika kisha ikaja hijra ya pili katika mwaka wa 7, wakahama ndani yake wanaume ambao kwamba ni 80 na wanawake yani duna 20, ni 10 na hawakufika 20. Walipoenda katika ardhul Habasha, akramahum Najashi akawakirimu. Nadhani hijratul al-Habasha itaelezwa pamoja na hijratul sahaba, zote zitaelezwa inshallah biidhnillah taala. Lingine katika mwaka wa 6 fa aslama Umar wa Hamza. Saidina Umar radhiallahu anhu akasilimu katika mwaka wa 6 na Saidina Hamza radhiallahu anhu. Saidina Hamza radhiallahu anhu kama tunavyomjua Asadullah, Sayyidu Shuhada, Saidina ambapo kwamba ni amu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni ami ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa anatoshana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifurahi sana kwa kusilimu Saidina Hamza, japo Saidina Hamza radhiallahu anhu alikufa katika vita, aliuliwa katika vita vya Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihuzunika zaidi kwa kifo cha Saidina Hamza radhiallahu anhu. Na mufassirun anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema wa man yuti'i llaha war rasul faulaika ma'a An'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin. Yani sayyidul anbiya ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sayyidu shuhada ni Sayyidina Hamza radhiallahu anhu, wa sayyidu salihina ni Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Sasa amepata daraja kubwa na ni mtu alimtumikia, yani aliutumikia Uislamu. Baada ya kusilimu Sayyidina Hamza, hali kadhalika Uislamu ukaanza kupata nguvu kidogo, Waislamu wakawa wale madhuafa wana sehemu wanaweza kutegemea kidogo, na hali kadhalika katika huo mwaka akasilimu Sayyidina Umar radhiallahu anhu, fa'azza Allahu biislamihima, Mwenyezi Mungu akaanza kuupatia izza Uislamu kwa kusilimu hawa watu wawili. Katika kusilimu Sayyidina Umar radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua, Allahumma ayyid al-islama bi ahabbi al-umarain, Mwenyezi Mungu upatie izza, upatie nguvu Uislamu, ama ayyid al-islama bi ahabbi al-umarain, katika Umar wawili msilimishe yote unamtaka muingize katika Uislamu. Ikawa ni Amr ibn Hisham ambaye kwamba ni Abu Jahl, na hali kadhalika wa pili ikawa ni Amr ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu amekuja kusilimu, basi akafurahi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ameitikia dua yake na Mwenyezi Mungu amemuingiza Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Tunajua makana na manzila na manaqib ya Sayyidina Umar baada ya kusilimu mpaka katika mwisho wa khilafa yake, mpaka mwisho wa umri wake, namna gani alikuwa ni awwalu man tasamma bi amiri almu'minina, yeye ndiye mtu wa kwanza kuitwa amiri almu'minina, na ana manaqib nyingi zaidi zaidi. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa Makureshi wanaangalia mbinu gani watatumia ili waweze kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuendesha dawa, na ikawa watu wanaongezeka kusilimu. Sasa ikawa yataraddaduna ila Abi Talib, wakawa wanarudirudi kwa Abi Talib, wanamwambia hebu tuzuilie huyu Muhammad, hebu tuzuilie Muhammad. Wanarudirudi, mwisho wakaenda wakamwambia ya Aba Talib, tuzuilie, tosha sisi, imetosha bisabi alihatina, kutukaniwa miungu yetu, watasfihi abaina, kwamba baba zetu wamekuwa ni waovu, kutukaniwa miungu zetu, tumetosheka juu ya hiyo. Ima ufanye kitu kimoja, kufa anna, yani tuzuilie huyu Muhammad, au kama huwezi basi tupatie sisi tummalize. Wakaenda katika hali hiyo, mwisho wakalainika kidogo, wakamwambia Aba Talib, sisi tutakupatia ile ofa, tutakupatia ikhtiyar, mwambie Muhammad kama yeye ataka mali basi jamaana lahu, tutamkusanyia mali, awe yeye ndiye tajiri mkubwa katika sisi. Na kama ataka wanawake basi ikiwa ataka wanawake zawajinahu, tutamuozesha wanawake anaotaka. Ama kama ataka asiada, ama ataka uongozi, basi a'tainahu mafatiha alkaaba, tutampatia yeye funguo za alkaaba. Mtume Sayyidina Abi Talib akamwendea Mtume sallam akamwambia, jamaa ameleta ofa, bana kuna kadhaa na kadhaa na kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya ammi, hao waambie lau wada'u shamsa fi yamini, lau wakatukua jua wakaliweka katika upande wangu wa kulia, katika mkono wangu wa kulia, walqamara fi yasari, na wakatukua vile vile mwezi wakauweka katika upande mkono wangu wa kushoto, kwamba mimi niache dawa, basi sitoiacha dawa hii hata yudhhirahu Allah, mpaka yudhhira Allah hadha al-amr, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adhihirishe Uislamu, au ahlika dunahu, au mimi nimalizike, lakini mimi sitoacha kusimamia katika dawa. Na ndio utaona mara nyingi hata watu mushrikun wanatumia hii silaha, wakiona kwamba wewe dawa yako kidogo umekuwa mwanaharakati, mwanahamasa, basi utaitwa vizuri, utakunjwa kunjwa, bwana wewe pumzika bwana, na itakuwa dawa yako imefika ile inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baada hapo utafanya chochote. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam, angalia ikhtiyar, anachagulishwa kwamba yeye ndiye aghna nas, awe ni tajiri zaidi wa watu, awe yeye atapatiwa wanawake zaidi, atapatiwa utawala, awe yeye ndiye bwana wa Makureishi, atapewa mafatihul Kaaba. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama katika msimamo. Wakaona sasa hapa lazima sasa tufanye maamuzi, wakaamua ala muqata'atu Quraish li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa hisaru shi'bi. Wakaamua sasa afadhali sasa huyu mtume na jamaa zake ambao Banu Hashim na Banu Muttalib wanamtetea, basi tufanye muqata'a, tuwakate. Tuwafanye namna gani? Tuwakate. Kuwakata namna gani? Kwamba hawa hawatopata chakula, Hawatopewa chakula, hawatouziwa, wala hawatofanya biashara, wala hawatoozeshwa, wala hawatoshirikishwa katika mikutano yote na baada dhalika wawekwa katika ile Shi'bi Abi Talib, wakae pale katika Shi'bi Abi Talib kiasi ikawa wako katika Shi'bi Abi Talib kwa muda wa miaka 3. Fakana la yasilu ilaihim shay'un illa sirran, ikawa hakuna kitu kinachowafikia katika Shi'bi Abi Talib, bonde la Abi Talib, wale Banu Hashim na Banu Muttalib wa man ma'ahum, wale ambao kwamba wamekubali kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaingizwa kabiruhum wa saghiruhum, mkubwa na mdogo, wakawekwa katika Shi'bi Abi Talib, wakawekwa ndani, ikawa hakuna chochote yani hakuna kitu kinawafikia, la taama, hakuna chakula wala chochote, mpaka ikafika marhala faakalu min waraqi shajar, wakafika mahala wakawa wanakula sasa majani ya mti. Sasa baada ya kupita miaka 3 katokea kadhia mbili. Kadhia ya kwanza, mmoja ambaye kwamba aitwa Zuhair akawauliza, ya maashara Quraish, ana akulu taama wanalbasu thiyab, sisi hula hunywa twa enjoy na chakula, wanalbasu thiyaba, na twavaa mavazi, wa Banu Hashim wa Banu Walmuttalibi halka, na Banu Hashim na Banu Muttalib katika wanaangamia katika Shi'bi Abi Talib. Kwa hivyo huyu akawa mkali akasema mimi sitokaa mpaka hali kadhalika. Kuna nukta tumeisahau ni kwamba fakatabu sahifata dhalima, wakaandika kila mmoja katika Makureshi wakaafikiana, wakaandika waraka, karatasi, waalaquha fil Kaaba, na wakaibandika katika Al-Kaaba. Kwa hivyo huyu Zuhair akasema mimi sitokaa hapa mpaka muende muikate muing'oe ile karatasi. Utawafu baada dhalika wakaafiki baadhi yao na wale banu fulani, takriban zile banu nne zikamwafiki. Lakini kabla dhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam fajaa ittala alayhi Jibril, Jibril alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza kwamba ala anna sahifata, kwamba ile sahifa dhalima, ule mkataba wa dhulma walioandika Quraishi, qad akalathu al-ardh, mtwa wamekula ile, walam yabqa illa asmaullah, haukubakia katika ule mkataba isipokuwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abu Talib aende akawaambie. Abu Talib akaenda akawaambia, fa in kana sadiqan alimtum annakum dhalimun, ikiwa yale maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib anawaambia Quraishi, fa innakum dhalimuna lana qati'una liarhamina, mutakuwa mmetudhulumu kwa muda wa miaka 3 na mmekata kizazi cha Makureishi. Wa in kana kadhiban, ikiwa Mtume atakuwa mrongo, basi dafa'tuhu lakum litaktuluhu, nitawapatia mumuue kabisa. Maneno haya yakawa huku huyu amesema ya kwamba hatokaa mpaka mkataba sahifa dhalima ikatwe, na baadhi ya wa Makureishi wakawa wamemwafiki, na kule Abu Talib akawa ameeleza kwamba asahifa dhalima, kwamba mto wa Shaula. Basi hapo wakatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na Banu Hashim na Banu Muttalib baada an makathu fihi thalath sinin, baada ya kwamba wamekaa katika Shiba Abi Talib kwa muda wa miaka 3. Naona wakati umeenda sana, kwa hivyo tutamalizia malizia inshallah. Jambo lingine ambalo kwamba ni likubwa lilitokea ni amul huzni, mwaka wa huzni, ambao kwamba huo ilikuwa ni asanatul ashira, mwaka wa 10 aliokufa yani amuhu Abu Talib. Huyu ambao kwamba alikuwa ni mudafi, ilikuwa ni mpenzi wake, ilikuwa ni mlezi wake kutoka mdogo Abu Talib, na alikuwa akimlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hususan katika kwa Makureshi, katika kabaili Kureshi alikuwa akimlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu akafa katika mwaka wa 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma nalatni Quraishun shay'an akra'uhu hatta mata Abu Talib, mimi sikupata sana maudhi ya Makureishi zaidi mpaka kufa Abu Talib. Sasa mwaka huu huu vile vile famatat Khadija zawju nabii sallallahu alaihi wasallam, zawjatu nabii sallallahu alaihi wasallam, vile vile akafa Sayyida Khadija radhiallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo kwamba alikuwa ndiye msaidizi wake katika da'wa, alikuwa ndiye wanasema kanat salwatuhu wa maladuhu, ilikuwa yeye ndio kipumbazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na marudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ukiwa kazini, ukiwa katika shughuli, ukiwa maofisini, ukipata mastresi, lazima pale nyumbani nao kuwa na mwanamke ambaye kwamba ni mzuri, mwanamke ambaye kwamba atakuliwaza, atakupokea, atakuhudumia. Zile stress zote huisha usiku, kisha asubuhi zikaenda zikaanza tena. Lakini ikiwa stress kule kazini katika shughuli, kisha ukaja tena katika nyumbani nao ikawa ni mambo nini, sasa yale maudhi huzidi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa amepoteza watu wawili ambao kwamba ni wakubwa zaidi katika kumnusuru na katika kumtetea.
Mtume sala salam amsifu Khadija asema kwamba ma badalani Allahu khairan min Khadija, yani zama za mwisho katika amkumbuka Sayyida Khadija, asema Mwenyezi Mungu hakunibadilishia mwanamke bora kama Sayyida Khadija radhiallahu anha. Asema ya kwamba amanatni ama amanat bi hina kafarani an-nas, ameniamini wakati watu walikuwa wamenikufurisha, watu walikuwa wamenikufuru mimi, yeye akaniamini. Wasaddaqatni hina kadhabani an-nas, na alinisadikisha wakati watu waliniita mimi mrongo. Wa a'tatni min maliha, amenipatia mimi mali yake. Ama wa ashrakatni fi maliha hina haramani an-nas, na amenishirikisha mimi na amenipatia mimi mali yake wakati watu wameninyima. Kwa hivyo ikawa huu mwaka ni amul huzni. Mtume sala salam akatoka akaenda Taif. Alipokwenda Taif na akitarajia yad'uhum ila alislam, kwamba watamnusuru na watamuokoa na watampa hifadha. Faabau, wakakataa Uislamu, waadhauhu, wakamuudhi. Mtume sala salama akarejea, farajaa mahmuman, akarudi akiwa na hamu kubwa. Ikawa ule mwaka Mtume sallallahu alaihi wasallam umekuwa ni mwaka wa huzuni, lakini fathabatahu Allahu biamrain, hatakuwa ni mwisho wa maudhui yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamthibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam arsala lahu malakul jabal maa Jibril, akamtuma Jibril na malakul jabal wa kwamba waonaje hawa ambao kwamba wamekuudhi, hawa ambao kwamba wamekupiga mawe, hawa ambao kwamba wamekufanya yani maovu, waonaje tuwaangamize? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, huenda katika hawa akatoka katika migongo yao watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, Mwenyezi Mungu waongoze watu wangu, wao mpiga mawe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, Mwenyezi Mungu waongoze kaumu zangu kwa sababu wao hawajui. Na ndio Jibril alayhi salam akamwambia, sadaqa man sammaka raufan rahiman, amesema ukweli yule Mwenyezi Mungu aliyokuita wewe Raufur Rahim, amesema ukweli. Kwa hivyo ikawa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea Mtume zile an-nataijul awwaliya, natija za kwanza kwanza. Ya kwanza baada ya hapo ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaletewa nafaru minal jinni wasilimu, wa idh sarafna ilayka nafara min aljini, wakaletwa kikundi cha majini wasilimu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha baada lingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akapelekwa Isra na Mi'raj. Isra na Mi'raj ikawa ni taslia kwa haya maovu na mabaya na maudhi aliyopata Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ikawa ni sila, ni mahusiano. Mwenyezi Mungu anafanya irtibatu sila, mafungamano baina yeye na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile mahusiano ya umma. Na ndio maana ummati Muhammad, si Mtume sallallahu alipokwenda kule alipotuletea swala, ambapo kwamba swala ni silatun baina al-abdi wa rabbihi. Na lengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipofungulia ni al-Isra wal utaji al-hijratu ila al-Madina, wakafunguliwa sasa mlango. Haya yote, natija yote hii haikuja na nusra zote hazikuja mpaka baada ya as-sabr, baada ya kusubiri, baada ya tahammul, baada ya kubeba mazito, baada ya mengi marahil tumeeleza kwa ufupi marahil mangapi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita na maswahaba zake mpaka kufika katika kwamba sasa amepata nusra ya kwamba anapokelewa Madina, ameenda watu maisama Isra na Mi'raji, kama kwamba Mwenyezi Mungu anaonyesha ikiwa wanadamu wamekukataa, basi sisi majini wako tayari kupokea. Anaonyesha kwamba kama ahlul ardhi wamekataa, bali ahlus sama wako tayari kupokea. Ndio maana Mtume salama alipokwenda kila samaa anaambiwa marhaban bil akhi salih wan nabiyyi salih, ni'mal akh wa ni'mal maji, ni'mal abdu wa ni'mal akhu, ni'mal maji'u jaa. Na vile vile namna alipopokelewa Madina. Kwa hivyo kama ardhi ya Maka imekukataa, tutakupatia ardhi ya Madina. Hii yote ilikawa ni nusra imekuja, lakini baada ya mitihani mikubwa. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa fayattabi'una ahsana. Nichukue fursa hii kuwashukuru Sheikh wetu, imamu wetu Sheikh Omar, na hali kadhalika kamati ya msikiti na maratibu wote na wazee wetu na wanafunzi wenzangu wote na wasimamizi wa khairati kama hizi. Mwenyezi Mungu ajalie yote haya fi mizani hasanatikum insha Allah.